Amina.
Kwa jina mimi naitwa Martha Nyeura, natokea Miyama. Mimi nilienda Bugando kupima, nikaambiwa na uvimbe, nikawa nimefanyiwa mara ya kwanza operation, nikafanyiwa mara ya pili, hii mara ya tatu tena nikaambiwa kwenda kufanyiwa. Sasa nikaona tu, nikapata jirani yangu anaitwa Pius, ndio akawa amesema twende uombewe utapona.
Amina. Pole sana. Operation ilikuwa inafanyikia sehemu gani kila wakati? Kwenye kitovu.
Hii hapa ya kwanza, hii hapa ya pili, wakapasua hapo kwenye kitovu.
Pole sana. Ni kama uone vizuri sana. Mara ya kwanza alifanyiwa sehemu hii, mara ya pili akaja akafanyiwa kwenye kitovu. Saa hizi tulikuwa tujue anaenda kufanyiwa sehemu gani. Mimi na wewe tunaenda kwa tukamwombee mama huyu, tukalie pamoja naye ili Mungu akatende pamoja na sisi. Ushindi wetu ni ushindi wa wote. Kwa hiyo mama huyu anaomba kupitia kanisa letu akatendewe muujiza ili asiende kufanyiwa tena kwa mara ya tatu, na nini ambacho kimo tumboni basi ndio kile ambacho Mungu wetu tunatamani akakitende. Kwa hiyo ndio kile mama alichokuwa anakieleza. Kwa hiyo mama, kwa kipindi hicho labda kinini ambacho ulikuwa unatumia, labda kuna dawa au unaenda sehemu gani nyingine kwa ajili ya kujitibu?
Hapana, nilikuwa naenda tu kwenye maduka ya madawa, nanunua dawa na kunywa na natuliza maumivu basi.
Kwa maumivu ni makali sana.
Ni makali.
Pole sana.
Asante.
Kwa hiyo labda walipokupima hospitalini wakufanyia operation ya kwanza, walisema nini shida ambayo imo tumboni?
Kwa sababu mimi alisema tu ni uvimbe, kwa sababu sijawahi kupata, sasa hivi na miaka 43 sijawahi kupata mtoto.
Pole sana. Na umeolewa?
Ndio.
Pole dada yangu, pole sana. Asante. Na kila mmoja na kila mmoja anatamani kupata kila ambacho basi moyo wake unatamani kupata. Mwenzako anatamani kupata na mtoto, wewe unapata mtoto unamchezea. Mungu achezee. Kila ambacho amekibariki, kila ambacho hajakupa, endelea kumshukuru Mungu kwa kila jambo. Kwa hiyo ni jambo ambalo tunaenda tunajifunza kila wakati.
Operation ya kwanza
Jina lake.
kwa sababu
Ongea tu kwa kujiamini, anzia jina lako na unatokea wapi, hapo unaendelea. Karibu.
kwa jina mimi naitwa Martha Nyeura, natokea Miyama, mimi ni mtu wa Musoma. Nimekaa miaka 8 kwenye ndoa bila kupata ujauzito. Ndio nikashauriwa kwenda Bugando kupima. Nilipoenda mara ya kwanza kupima, nikaambiwa na uvimbe kwenye mirija. Nikawa nimefanywa nikawa nimesafishwa, lakini sikupata kuweza kupata ujauzito. Nikarudi tena mara ya pili, nikaambiwa nina uvimbe. Nilivyoambiwa nina uvimbe, nikafanyiwa operation, lakini sikufanikisha chochote. Nikarudi tena akasema inabidi ufanyiwe operation ndogo kwenye kitovu, tuangalie kama kuna mayai. Nikawa nimeenda, nikawa nimefanyiwa tena operation hii ndogo, wakasema mayai yamo, hatujui shida ni nini. Tokea 2005 nimefanyiwa mpaka leo hii. Nikarudi tena nikawa nimesumbuliwa na tumbo, nikarudi tena kwenda nikaambiwa sasa kitakachofuatia ni kufanyiwa operation utolewe mfuko wa uzazi. Sasa nilivyoambiwa, nikarudi nyumbani nikamwambia mume wangu, hizi operation kila siku hizi kwa kweli nimechoka, kama nikufa nife tu.
Pole sana mama, pole.
Mume wangu akasema inabidi tu ufanyiwe, utafanyaje? Mimi nikamwambia kwa kweli saa hizi nimechoka, kama Mungu atakaponihitaji nife nitakufa. Basi nikaendelea kukaa, nimekaa, ila roho ile ya kwenda kanisani saa hizi na miaka kama 3. Nikiinuka nikiwaza leo kesho naenda kanisani, siwezi hata kuinuka. Nasikia tu mimi nachoka, miguu inaniuma, tumbo, miayo kila mara. Nikasema jamani, hii ni giza gani?
Sasa hapo umekujaje?
Nimekaa
Ingekuwa kwani sasa hapo kaja.
hapa leo, kuna jirani yangu ndio kila siku ananikazania, anasema wewe tu.
Niangalie hivi. Sasa wewe unayemharibia ndoa, Unayemzuia asizae. Unaona? Unaona? Haleluya. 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 Sasa huyu mwanangu simama wewe, aliyemwelekeza ndio wewe unaweza kanisa hili tatu zote nne mpaka leo anataka kujiua. Alikuwa anaabudu Mungu, alifika pale. Ndio anambia dini zimetuua. Amnielewi, dini zimetuua, watu wametoa macho wamekuangalia. Jamani, dini iwe mpaka kutoka. Dini zimetuua, mtu anaona watu. Kwa hiyo huyu mama leo anaamua kujiua. Polisi anakamata mume wake, anakamata wewe yeye. Baada ya kukamata dini, mwe mnafunga watu wa kanisa hili, mnawaombea. Ombea marais, ombea viongozi. Wanatoa nani? Sheria zingine wao hawezi kujua. Muombee kwa polisi, muombee mahakimu. Nawaambia ukweli. Ombea madaktari wa mganga wa nini? Nini? Hebu mwamshe. Leta hapa mbele. Huwa namuua. Mwambie na huyu hawa namuua. Nini? Nini? Kwa nini unamtesa huyu mama? Kwa nini unamtesa? Kwa nini unamtesa? Eh? Kwa nini unamtesa? Kwa nini mnamtesa huyu mama? Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kwa nini mnamtesa miaka yote hapati mtoto? Kwa nini mnamtesa miaka? Acha. Kwa nini mnataka mumuue? Mmeshasema jiue. Maana ile roho inamwambia jiue. Yeah. Shusha mguu. Nyumba ya Mungu anashusha mkono. Shusha mguu. Mko wangapi? Shusha miguu. Shusha miguu kwenye swali hili. Shusha miguu. Mko wangapi? Mko wangapi? Eh? Mko wangapi kwenye tumbo? Mko wangapi mnaharibu kizazi? Mko wangapi? Mtoto wa Mungu wachome. Geuka. Geuka niangalie. Geuka niangalie. Kwa nini unamtesa mama huyu? Kwa nini unamtesa? Nijibu nachokuuliza. Kwa nini unamtesa? Eh? Potezee muda. Kuanzia leo achilia tumbo lake apate mtoto kama Mtakatifu Ana. Samueli wa kwanza sura ya kwanza. Mungu akukumbuke mama yangu. Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Bye bye. In Jesus name. Thank you. Be free. Hebu so anatoa uvimbe kama anazaa kwenye ufalme dunia nyingine. Unaona tayari mwingine hii. Unaona hii kama jiwe. The mighty name of Jesus. In the name of Jesus. Fire in Jesus name. Ili jiwe kuanzia leo. We nyoka uliojikunja katika kizazi chake, fungua virago na uondoke kuanzia leo. Thank you Lord. In the mighty name of Jesus of Nazareth. Mighty name of Jesus of Nazareth. Fire whatever you are. Out you sickness. Come out in his name. By blood of Jesus. Operation. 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 Free. Asante Bwana Yesu. Asante Bwana Yesu. Yaani kama ana mtoto kabisa, kwa sababu kuna jiwe kubwa ili hapa.
Mwili Wote unaniuma. Sasa hivi naona kama tumbo kidogo limepungua pungua.
Sio kidogo, limerudi ndani. Sasa na
Nguo ilikuwa inanibana.
mfungue hizo nguo za ndani. Luka sana.
Luka, mshangilie Mungu, tumshangilie Mungu kwa makofi. Ruka ruka mama, mshangilie Mungu. Kila ambacho unachoweza kufanya ukifanye. Ruka.
Kwa nguvu zako ulizonipa. Imepungua. Lilikuwa ni zito sana, ilikuwa linaniuma sehemu hizi.
Yaani sio zito.
Nilivyokunywa maji tu.
Ulikuwa unasema kama una mimba kabisa.
Ndio.
Yaani kama ana mimba. Na kuna mtu anasema kama yani kama mtu mwenye mimba hata kulikula.
Ndio.
Hata kichefuchefu.
Mpaka sasa hivi yani zilikuwa imeisha nipelekea na kula udongo kama
Alitoa dhambini. Tusimame tumshangilie Mungu. Mungu ametenda muujiza kwa mama huyu. Ameniokoa.
Haleluya. Inaitwa spirit of snake. Ndio kazi ya mfalme wa nyoka. Unaona kama yule mama yuko vita kwa anamwambia, anamuuliza nyoka rafiki yangu ameenda wapi? Kwa sababu gani anarudia kila siku? Watu wamelelewa kuabudu miungu, alafu wanaenda kwenye kanisa. Kwa hiyo anaona nyoka hivi kitu cha kawaida. Hii ni roho ya nyoka. Na ndio maana alikwambia alikuwa anazaa kuzimu maskini. Unaona? Na hata kama ungeza hata yaani mpaka unashindwa kuelewa. Pia hiyo alikuwa na shida nyingi. Sema asante Bwana Yesu.
Asante Bwana Yesu.